Leo tunaendelea tulipoishia jana. Kwa nini sasa hatuna uwezo wa kuumba? Hatuna uwezo wa kumiliki, hatuna uwezo wa kutawala? Yesu, ninakuomba uendelee kumfunua kijana huyu, mama huyu, baba huyu, aendelee kujifunza. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mwanzo 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Jibu la kwanza, kwa nini sasa hatuna uwezo wa kumiliki na kutawala? Jambo la kwanza, tumeamua kuusikiliza uongo wa shetani ili hali kweli ya Mungu tunaijua. Mungu alisema ya kwamba tule matunda yote. Sasa shetani alikuja akamdanganya Hawa, akamwambia mmeambiwa msile matunda. Kama wangekuwa hawali wangeishije? Kwa swala la kwanza, tumeamua kumsikiliza shetani kuliko kumsikiliza Mungu. Jambo la pili, Mungu alisema ametupa mamlaka yake ya kumiliki na kutawala, lakini angalia shetani alivyotoka katika mstari. Mungu alishampa mwanadamu mamlaka ya kumiliki na kutawala, lakini shetani anamwambia ati mmeambiwa msifanye hiki, ilhali Mungu alishawaruhusu wafanye. Kwa hiyo walisikiliza uongo wa shetani. Jambo la tatu, ikumbukwe shetani ni roho na Mungu naye ni roho, wote wapo. Shetani hana uwezo wa kutawala wala kumiliki, ila anatumia uongo wake kuwapotosha. Sisi tumekubali zaidi kusikiliza uongo wa shetani, na baada ya kukubali kusikiliza uongo wa shetani tukapotoka. Ikumbukwe ya kwamba mwanadamu ulipewa mamlaka ya kumiliki, kutawala, kuumba, na uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yaani Mungu ambaye anaweza kuyafanya, upo na uwezo wa kuyafanya. Shetani hana huo uwezo, ila anatumia uongo kukudanganya, na akisha kupata anakuachia njiani. Na ndio maana wengi wamekuwa wakipata mafanikio, alafu akishafikia pale kwenye peak ya development, shetani anawaachia hapo. Wengi wanapoteza mwelekeo, wengi wanakufa, wengi wanaharibika. Kwa hiyo siku ya leo nikupe changamoto hii kwamba mruhusu Yesu arejeshe ile nguvu ndani yako. Barikiwa sana.